Vuta ni kuvute kati ya serikali ya kaunti ya Murang'a na kampuni ya usambazaji maji MUWASCO imeendelea kushuhudiwa huku wenyeji wa kaunti hiyo wakilalama kukosa maji kwa siku tatu mfululizo. Wafanyikazi wa kampuni hiyo ya MUWASCO wameiomba serikali ya kaunti kufungua afisi zao ambazo zimesalia kufungwa kwa siku ya tatu sasa na kuwaruhusu kuendelea na shughuli zao za kawaida. Kulishuhudiwa sokomoko mnamo Jumatatu mjini Murang'a baada ya wafanyikazi wa kampuni hiyo ya maji kuandaa maandamano kupinga jaribio la kaunti kuvuruga usimamizi na uendeshaji wa shughuli za kusambaza maji katika kaunti hiyo. Katika kaunti ya Kakamega, biwi la simanzi limetanda katika eneo la Maraba baada ya vijana wawili kuzama maji walipokuwa wakijaribu kuogelea kwenye mto Msenjeri. Inaripotiwa wawili hao walikuwa wameenda kufua wakati wa tukio. Juhudi za wapiga mbizi wa kaunti kujaribu kuokoa wawili hao ziligonga mwamba, huku wakifanikiwa kupata mwili mmoja huku mwingine bado ukitafutwa. Hatimaye, katibu wa muungano wa walimu nchini KNUT Wilson Sossion amesisitiza kuwa mgomo wa walimu bado ungalipo endapo tume ya kuwaajiri walimu nchini haitatekeleza matakwa yao. Baadhi ya matakwa ya muungano huo kulingana na Sossion ni walimu kupandishwa vyeo na kufutiliwa mbali kwa adabu dhidi ya walimu.
We have not changed that position of downing tools. It is there, it's hanging. Let nobody cheat you.
Mkutano kati ya muungano wa KNUT na tume ya TSC ukiratibiwa kung'oa nanga kesho hadi tarehe 5 mwezi wa Oktoba. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.